Karibu ndugu mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Unatupata tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, katika mji wa Uvira. Leo hii kama jinsi unavyoona tupo kwenye nyumba kubwa. Kuna msaada ambao ulitoka Canada kwa Pastor Ngoma Francis, ambao msaada huo ni vitenge pamoja na sabuni, na msaada huo ulitumwa kwa ajili ya wajane. Nikukumbusha tu ya kwamba msaada huo ulitolewa na Pastor Francis na ulipokelewa na shirika la Jaribu Africa pa Uvira. Kwa hiyo mengi na zaidi, usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia ni kipi kilichotumiwa kwa wajane hawa na kipi kitakachojiri siku ya leo. Karibu. Ni baada ya shirika la Jaribu Africa kupokea msaada uliotoka kwa Pastor Francis wa Canada, ndipo waliamua kufikisha msaada hao kwa mama wajane pamoja na watoto mayatima. Na kama jinsi unavyoshuhudia, watoto wapo kwa ajili ya kupokea zile nguo ambazo zilitumiwa, na baadaye na wamama pia watafuatia kwa kupokea mavazi na hata na sabuni. Kama jinsi nilivyokuambia, tayari activity imeanza. Tumesema kwamba kuna msaada wa mavazi, kuna msaada wa vitenge uliletwa kwa ajili ya wajane, ila usisahau kwamba na kuna mayatima pia ambao nao wametumiwa nguo za mtindo wa jezi. Kuna nguo ndogo zilitumiwa kwa ajili ya watoto mayatima kama jinsi unavyowaona nao wanazidi kupokea. Nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa yule ambaye anazidi kuwajali wajane na mayatima. Shikamo bibi, shikamo.
Marhaba, ujambo?
Si jambo bibi. Ni mara tunakutana na mama ambaye yeye ndio wa kwanza kwa kupokea msaada ambao ulitumiwa, na atapata kutuambia mawili matatu kufuatana na hichi alichokipata siku ya leo. Bibi, unasemaje?
Nashukuru nimepokea jora ya nguo na sabuni ya kukoga na kufua.
Unajua wajane siku zote wanakuwa na matatizo, lakini Mchu Francis aliamua kukukumbuka wewe na kukutumia hichi kwa ajili ya siku ya leo. Kipi unacho cha kumwambia?
Namuomba Mungu amjalie na kesho azidi kututumia vingine.
Shukrani.
Salama.
Najua wewe ni mmoja kati ya mama wajane, si ati?
Ndiyo mama.
Hebu niambie kwanza, unaishije?
Naishi maisha ya shida hivyo hivyo tu, ila namshukuru Mungu kuona baba huyo ametukumbuka kutuletea hii msaada. Mungu azidi kumzidishia.
Na Jaribu la Afrika linawajali ninyi wajane kimtindo gani?
Inatujali kwa namna zote, inatuvika, inatupa sabuni, inatupa misaada nyingi. Sasa tunazidi kuwashukuru, Mungu azidi kuwasaidia, wazidi kutukumbuka.
Asante sana. Tunaendelea na taratibu zetu, wamama wanazidi kutoa shukrani zao za dhati. Kama jinsi unavyojua mtazamaji wangu, mtu kuishi maisha ya ujane ni maisha ya shida. Mayatima wana matatizo, na hususan hapa nyumbani kwetu Uvira ni watu ambao wengi walikumbwa nayo matatizo, wa wajane wengi wapo, mayatima wapo, na wanazidi kutoa malalamiko yao kusema kwamba wanahitaji msaada. Wewe ndio unaweza ukawa na moyo mwema, unataka una hiki kile kidogo ambacho unaona kinaweza kikasaidia watu hawa, jaribu kukituma tu kitafika. Nipo na mama mwingine ambaye atapata, najua yeye ni mtanashati licha ya kwamba yuko kwenye wajane, yuko kwenye idadi ya wajane, ila najua tu atapata mengi ya kutuambia kufuatana na hichi ambacho mchungaji Francis kutoka Canada aliamua kuwakumbuka wajane wakiwemo na mayatima. Kwa hiyo atuambie mawili matatu kwa siku ya leo. Habari yako mama?
Mzuri dada,
Unaitwa nani kwanza?
naitwa Sada Ilali.
Tuma ujumbe tu mfupi kwa ajili ya wajane ambao walikumbukwa leo na mchungaji Francis.
Ujumbe wenye huko, tunamshukuru Mungu kwa kuwa huu mwenye ametuletea huu msaada, Mwenyezi Mungu amuongezee, amuzidishie, amzidishie kabisa, amuzidishie kwa hii msaada anatupatia. Tunashukuru sana.
Unajua katika dini zetu za Kiislamu unakuambia kwamba mimi ni Muislamu siwezi nikapokea chochote kutoka kwa Mkristo, na unajua kwamba aliyetuma hiki naye ni Mkristo. Je, unaweza kuwaambia nini watu ambao wanakuwa na kauli kama hizo?
Kwa mimi najua kama Ukristo na wenye wako wa Kristo wote, najua Mungu ni umoja, na ile msaada tunapokea ni sisi wote juu tunajua.
Unajua kikubwa kwenye maisha wao wanakuambia anayekukumbuka ndiye ndugu yako. Yaani kwa kifupi tu, dini haiwezi kumpeleka mtu peponi. Matendo yake ndio yanasaidia, si eti?
Ndio hivyo dada.
Asante. Mama huyu unayemuona hapa ndiye mama kiongozi wa mtaa huu. Tunamuita Mama Chef de Quartier. Habari yako? Mama Chef d'Avenue, I'm sorry.
Nzuri, habari nzuri. Mimi nafurahia sana kuona gisi mnatusaidia sisi wakina mama. Au wakina mama ni wajane, wengine wayatima, hawana nafasi ya kuikala juu ya mafuriko. Hapa nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie. Asante kabisa, asante.
Mara nyingi shirika la Jaribu Africa linapokuja kufanya activity yoyote hapa huwa wanapenda kukuona na wewe. Una mchango gani au kipi ulishawahi kukifanya na wewe kwenye association ya Jaribu Africa?
Mimi nafurahia kujiunga nao kwa sababu nafurahia gisi wanatumika, vitu vinanifurahisha sana.
Na unaweza ukatoa ushauri gani kwa wajane licha ya kwamba mwanamke anaweza kawa ni mjane, kipi ambacho unaweza kumshauri?
Mi napenda kushauria wajane vrema wasikufe moyo, waone kwamba biko nyuma na watu wenye kuwajali zaidi. Bamama msikufe moyo, tuko na watu wa kuwajali, tena wanawapenda zaidi kwa zaidi.
Hiyo ni kauli ya Mama Daveni kusema kwamba anatoa ushauri wa kusema kwamba wamama licha ya kwamba ni wajane lakini wasivunjiki moyo, wasikati tamaa. Mungu yupo na watu ambao wanawapenda na kuwajali wapo. Mama, habari yako?
Nzuri mama.
Unaweza kupandisha sauti kidogo tukusikie. Unasemaje kwanza?
Salama dada.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cheka Riete.
Naambia kwanza mwaka mpya ulisherehekea vipi? Maana wewe ni mjane.
Sikupata chochote. Nilipata tu vidogo njo nilipata, nilikula.
Kwa hiyo nadhani kwamba licha kwamba mwaka mpya kupata chochote, kupata chakula aidha mavazi, lakini leo mchungaji aliamua kukumbuka na kusema kwamba hii inaweza ikawa ni zawadi ya mwaka mpya. Kipi unacha kumwambia?
Nashukuru sana, waendelee na kusaidia wajane, sababu hatuna chochote, si wajane. Tunasema asanti, Mungu awajalie.
Na kwenye maisha yako unajishughulisha na kazi gani?
Sina kitu, nashughulisha kwa kulima tu.
Shukrani.
Marhaba, nashukuru sana, asante kwa sini wajane tani mayatima tani wasirika na maji. Mwenyezi Mungu amjalie atujenge na nyumba, nyumba tumekimbia nyumba, tuko masomo, tuko wa refugee wa sinistre. Mungu amjalie pate nini atuzidishie zaidi ya hii, ametupa nguo, tumeshukuru sana.
Kabla ya mafuriko nyumbani kwako ilikuwa wapi?
Nilenge Kasenga kule chini.
Tana ninyi ndio mmeathirika kweli kweli.
Lenge trua.
Sasa hivi unaishi wapi?
Hivi na masomo kwa Adija sinistre masomo, napigwa na mvua, napigwa na upepo, napigwa na maji, kila kitu.
Kuna watu wanakufuata kwenye AC Company TV sasa hivi, kuna watu wako kwenye TV na wanakuona. Kipi ambacho unaweza kuwaambia kufuatana na hali ambayo unaishi? Kwanza wewe ni mjane, pili nyumba ilienda na maji, ndio tena wewe ni yatima na unaishi sasa hivi wapi kwa masomo?
Tena yatima. Naishi masomo kwa Adija.
Aha, kipi ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wetu ambao wanakufuata sasa hivi?
Mungu azaka wajalia tafute sasa mabati watu tujenge tena nyumba zetu, tukae tena kwa nyumba yetu kwa masomo.
Na serikali yetu unaiambia nini?
Serikali yetu Mungu awajalia,
Tangu ulivyokaa pale kwa masomo, serikali ishakusaidia kitu gani? Ishakuhudumia nini?
bado hakuna kitu kimoja.
Na hawajawaambia chochote?
Hawatuambia hata kimoja. Tuambia tujengee, uchimbie mlongo, watuchimbie, watujengee, wanakataa kutufanyia kazi kama hiyo. Tunateseka sana.
Pole sana, lakini najua kwamba malalamiko yako baadhi ya watu wengi wanawafuata na serikali pia inakufuata, ila mwisho wa siku tu mtapata suluhisho. Sawa mama?
Haya, inshallah Mungu awajalie wapate hiyo kauli yetu, watujalie, watusaidie.
Asante. Tunaendelea mtazamaji wa AC Company TV, najua hadi sasa hivi bado uko na mimi. Kumbuka kwamba mtangazaji ni La Blonde Divine Mariana akisimamiwa na kuongozwa siku zote na Abema Charles. Tupo na wamama ambao ni wajane, palikuwa watoto mayatima, na nikukumbushe tu kwamba msaada umetoka Canada kwa mchungaji Francis. Habari yako mama?
Mzuri.
Kwanza jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Rosa Bia.
Nani?
Rosa Bia.
Rosa Bia, unaishi wapi? Wewe ni mjane.
Kumahema.
Na wewe unaishi kumahema?
Nashe kumahema.
Naambia wewe ni mjane, hauna mume, una watoto?
Niko mjane.
Una watoto?
Watoto tano.
Kwa hiyo wewe ni mjane, uko na mayatima.
Ni mjane. Niko na yatima.
Mchungaji Ngoma Francis aliyetuma msaada ni mchungaji, yani ni pastor. Ndio alikukumbuka wewe, akakumbuka na wale watoto kwa ajili ya kukutumia kile kidogo alichokuwa nacho. Utatuambia nini?
Kisha tunashaona matunda na ivya. Kumatunda mwanzo ya mvua ni mawingu. Batoto wanaendelea na kutupatia na sisi tunashukuru. Hii mai yote inatupiga, lakini batoto ni msaada wako, wanatumia msaada, wanatuvalisha, wanatukulisha. Kumbe watoto wetu hawatusahau. Wanasema tunaacha wamama Mkongo. Baendelee. Mungu awabariki, bapate uzazi, bapate mali. Kesho tena banitumie nguo. Siyaipitisha mai nione ngine msaada nakuya.
Na wewe ni mmoja kati ya wanajaribu Afrika. Ulishawahi kupokea msaada ngapi?
Misaada 10 niko napokea.
Neno gani ambalo unaweza tumia wale watu wote ambao walishawahi kutumia wewe msaada? Kwanza sasa hivi hawakumbuki, unaweza kuwaambia nini wale wote washaka kutumia msaada?
Tunawasaidia, Mungu awabariki. Kesho tena batukumbuke, tuko mshida.
Na shida yetu bataimaliza watoto yetu.
Shukrani sana mama.
Shukurani, nashukuru bapate buzazi, Mungu awabariki. Kesho tena batume ngine msaada. Sawa mama.
Shuhudia hapa tayari niko na kiongozi wa Jaribu Afrika na ni yeye ndio alipokea msaada ambao ulitoka kwa mchungaji Ngoma Francis, na yeye ndio tutapata kuongea naye mawili matatu, atuambie ilikuwaje mpaka msaada kufika kwa walengwa. Karibu, habari yako?
Ya, nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Kashindi Hussein, kiongozi wa shirika la Jaribu Africa.
Okay, kiongozi, nilikuwa nataka kujua kwanza kabla ya yote wamama hawa ni wangapi? Maana unasema kulikuwa wajane na mayatima pia. Kwa hiyo wajane walikuwa ni wangapi na mayatima ni wangapi?
Yaani wayatima ni 10, wajane ni 44.
Msaada ulitoka wapi?
Msaada umetoka kwa pasta anaitwa Francis Ngoma Francis, anaikaa Canada.
Kwa hiyo nataka nijue shirika la Jaribu Africa lina malengo gani haswa?
Na malengo yaani inatumika katika vitengo vine. Kitengo cha kwanza ni cha jamii, kinahusika na mambo ya elimu, matibabu na mambo ya sanaa. Kitengo kingine kinahusika na kilimo, kingine kitengo kinahusika na mazingira na haki za watoto. Na kingine kinahusika na mambo ya uchumi.
Okay, niambie sasa ilikuwaje mpaka wewe ukutane na mchungaji Ngoma Francis mpaka akutumie msaada ukafika, unanunua, najua vitenge wewe ndio ulivinunua, nguo zile za mayatima ndio umenunua. Niambie ilikuwaje mpaka vitu vyote hivyo vikamilishe? Nimeongea na wamama wengi wamesema kwamba wengi wao ni wahanga wa mafuriko. Je, ni wote wajane ambao ulihudumia leo ni wahanga wa mafuriko au na wengine wako manyumbani kwao?
Yaani kuna tabaka mbili, kuna wote ni wahanga, wamoja wako kushule, wengine pale kukambi, na wengine wako kufamilia za wandugu tu.
Najua saizi uko mbele ya TV na kuna watu wanakufuata wewe kama kiongozi wa Jaribu Africa, ujumbe gani ambao unaweza ukatoa, aidha ni ombi gani ambao unaweza ukatuma kwa watazamaji?
Ndio ombi ni kutaka wowote ule mwenye kutuona na mwenye kutusikia ulimwenguni. Wamama ni wengi wenye kubwa na shida. Yaani kama vile ile site ile inaitwa Kavuye, nimekutana ni wamama 90. Sasa mimi sina uwezo wa kuwasaidia wote, lakini wowote ule mwenye na uwezo ulimwenguni akiona zile picha kugisi wale wamama wanaishi. Yaani picha ya kwanza ilitaka kusabi ule pastor alitaka kutoa machozi kuona mama anapika chakula, mvua inanyesha. Mvua iko inanyesha iko nje. Akaniuliza huyo mtu ni kweli? Nikamwambia una pastor, ni kweli. Ikisi unamuona ndio hivyo. Mvua inanyesha, hana nafasi ya kwenda. Nyumba ni ndogo. Analala kwenye analala, aliona akasema ndio kwenye mtu analala hapo ndio. Yaani shida ni nyingi. Wakati maji alikuja alipeleka kila kitu. Na ndio maana wamewaza hata kuwapa hiyo nguo wapime hata kujistiri kwa siku mbili. Shida ni nyingi, watoto wasomi. Kwanza hiyo siku tulifika tulikuta watoto wengi wako nje miguu chini, hawana hata viatu. Wengine nguo zinachanika. Sasa mwenye ana roho ya huruma, kupana sio uwezo, ni ule moyo wawasaidie wajane. Maeneo tuko na yana shida nyingi. Kinyume na mafuriko pana shida za usalama vile vile. Wamama hawaendi shamba, wanaogopa. Wamama walikuwa wanajisaidia sana biashara vidogo vidogo, hawaendi tena Gatumba, mipaka ilifungwa. Baraka hawaendi, yani wanazunguruka hapa. Wana shida kubwa tena.
Na una mafuriko lakini na usalama pia ni mdogo. Kwa hiyo katika swala la usalama unaweza ukaomba serikali ifanye nini? Maana najua kwamba serikali ndio inahusika na masuala ya usalama.
Serikali ichukue jukumu lake. Jukumu lake ni kulinda mipaka ya nchi na waraia na mali zao. Hivi nafikia watu kuopolewa, unaenda shamba ukirudi unamshukuru Mungu. Unaweza kuwa shambani ukiona mtu anapita akikusalimia mama jambo, ndo unasema napona, unawazani ule kushika.
Na labda kwa kumalizia, kiongozi, unaweza ukatumia salamu hata watu wawili ambao wanakufuata saizi.
Ndio, salamu za kwanza zimfikie kiongozi wa Jaribu Africa Bwana Jean Goy akiwa Umarekani. Salamu za pili zimfikie mchungaji Bwana Ngoma Francis na kundi lote la kanisa na Wakristo wake wote wa hilo kanisa inaitwa Ekadopem inaitwa Eglise du Christ Agneau de Dieu qui ôte le péché du monde, iko Montreal, Canada. Salamu ziwafikie na Mungu awabariki kwa kazi wamefanya.
Mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Ni hapa ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Najua ulikuwa nami mwanzo hadi hapa mwisho, na kumbuka kwamba ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana nikishindikizwa na kuongozwa na Abe Charles. Kwa hiyo tukutane wiki nyingine. Bye bye.